Theodore Hall, jasusi wa Marekani aliyewahi kuvujisha siri za nyuklia kwa nchi ya Urusi. Agosti 29 mwaka 1949, USSR ilikuwa ikiitwa rasmi taifa la Atomic ilipolipua silaha yake ya kwanza ya nyuklia, bomu lililojulikana kama RDS-1. Serikali za Magharibi ziligutushwa sana na suala hilo. Kwa mujibu wa rekodi za shirika la ujasusi la Marekani CIA, majasusi wa Marekani walifikiria Wasovieti hawangeliweza kutengeneza bomu la nyuklia kabla ya mwaka 1953. Cha kushangaza ni kwamba wanasayansi wa Marekani Theodore Hall aliyeisaidia Moscow kufikia azma yake ya kumiliki silaha za nyuklia kwa kuwapatia taarifa wa Sovieti hakuwa raia wa pekee wa Marekani aliyevujisha siri ya uundaji wa bomu la atomic kwa maadui wa nchi hiyo. Lakini kilichompatia umaarufu ni jinsi alivyoweza kutekeleza kazi yake kisirisiri bila kutambuliwa. Mzaliwa huyu wa New York aliyesomea sayansi ya nyuklia katika chuo kikuu cha Harvard aligeuka kuwa jasusi. Haikuwa jambo la kushangaza kuwa bomu la RDS-1 lilifanana sana na bomu la atomic lililorushwa na Marekani katika mji wa Nagasaki nchini Japan mnamo Agosti 9 mwaka 1945. Taarifa za kina kuhusu muundo wa bomu hilo lilifichuliwa kwa Wasovieti kutoka kwa msiri wa ndani wa mradi wa Manhattan, jina fiche lililotumiwa kuelezea mpango wa uundaji wa silaha za atomic uliokuwa unaongozwa na Washington kwa ushirikiano na Uingereza na Canada. Kuweka siri ilikuwa ni suala kubwa. Kulingana na nukuu ya taarifa iliyochapishwa katika jarida la Life Magazine la mwaka 1945, bila shaka ni watu wachache sana kote nchini Marekani waliojua maana halisi ya mradi wa Manhattan. Mmoja wa watu hao alikuwa ni Theodore Hall. Alizaliwa Oktoba 20 mwaka 1925. Mama yake mzazi alikuwa mama wa nyumbani na baba yake alikuwa mfanyabiashara. Hall alikuwa kwenye nyakati ngumu sana kimaisha kwa Wamarekani wa kawaida, lakini hali hiyo haikumzuia Hall kufikia malengo yake kimasomo, hasa katika somo la hisabati na fizikia. Akiwa na umri mdogo wa miaka 16, alipata nafasi ya kujiunga na chuo kikuu cha Harvard University ambako alimaliza mwaka 1944. Uwezo wake wa kimasomo uligunduliwa na maafisa wa Marekani waliokuwa wakitafuta watu watakaowafanyia kazi katika mradi mpya wa nyuklia. Theodore Hall alihojiwa na kupewa nafasi ya kuhudumu katika maabara ya kisiri ya Los Alamos mwanzoni mwa mwaka 1943. Lakini kile ambacho maafisa wa Marekani hawakufahamu ni kuwa mwanafizikia huyo mchanga alikuwa amefanyiwa usaili mwingine kama huo. Hall alikuwa mwanachama wa kundi la wanafunzi wa Harvard wanaoegemea falsafa ya Karl Marx, akiwa na mwanafunzi mwenzake aliyefahamika kama Saville Sachs. Sachs alikuwa kijana wa kiume wa wahamiaji wa Urusi na alikuwa ni mfuasi sugu wa kikomunisti. Japo alizaliwa na kulelewa mjini New York, ukweli ni kuwa Sachs ndiye aliyemshawishi Theodore Hall kujiunga na Wasovieti na kuwa ajenti wa kutoa siri za nyuklia kwa Wasovieti. Mwezi Disemba mwaka 1944, mwanasayansi mchanga Hall kwa ushirikiano na mwanafunzi mwenzake wa zamani walivujisha kwa mara ya kwanza kabisa siri kubwa kutoka Los Alamos iliyohusisha namna ya kuunda bomu la Plutonic. Wakati huo mwaka 1944 alikuwa na hofu kuhusu hatari ya Marekani kuwa mmiliki pekee wa silaha za atomic baada ya vita vya dunia. Theodore Hall alisema katika taarifa iliyoandikwa na kuchapishwa na gazeti la New York Times mwaka 1997, miaka miwili kabla hajafariki dunia kutokana na saratani ya figo. Hall alidai kuwa kitendo cha USSR kumiliki nyuklia ni njia bora zaidi ya kuidhibiti Marekani. Muungano wa Sovieti wakati huo haukuwa adui bali mshirika wa Marekani. Hall alisema Wasovieti walipigana na Wanazi kishujaa, hatua ambayo huenda ilisaidia washirika wake wa Magharibi kutoshindwa. Alijulikana na Wasovieti kama The Young Star Na aliendelea kuifichulia Moscow siri kuhusu teknolojia ya mawasiliano, hasa jinsi ya kulipua mabomu yaliyoundwa kwa madini ya platinum. Bomu lililodondoshwa na Marekani katika mji wa Nagasaki nchini Japan liliundwa kutokana na madini ya platinum, tofauti na lile lililolenga Hiroshima ambalo liliundwa kutokana na madini ya uranium. Marekani na USSR huenda walipigana dhidi ya adui mmoja wakati wa vita vikuu vya pili vya dunia, lakini huenda hatua hiyo haikuzuia Moscow na Washington kuchunguzana. Ukweli wa mambo ni kuwa Marekani, katika hatua ya kukabiliana na ujasusi wa Wasovieti, ilianzisha mradi uliofahamika kama Venona ambao ulianza kazi mwezi Februari mwaka 1943. Mwezi Disemba mwaka 1946, majasusi wake walifanikiwa kudukua mawasiliano kutoka NKVD, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Muungano wa Sovieti. Mawasiliano ya Wasovieti yaliyodukuliwa na Wamarekani yalibaini kuwa Wasovieti wamekuwa wakichunguza kisiri mradi wa Manhattan. Theodore Hall alikuwa akifanyia kazi mradi wake wa PhD katika chuo kikuu cha Chicago mwaka 1950. Wakati maafisa wa upelelezi wa Marekani FBI walipomfungia mlango, alifahamika kama mshirika wa Moscow wa ujumbe wa siri. Jasusi mwingine wa Los Alamos alikuwa mwanafizikia wa Ujerumani Klaus Fuchs ambaye alikamatwa mwaka uliotangulia baada ya kukiri jukumu lake katika kuwatumia maadui wa siri za nyuklia za Marekani. Hata hivyo, wapelelezi wa FBI hawakupata ushahidi wowote kutoka kwa Theodore Hall na Saville Sachs ambaye pia alichunguzwa. Wanasayansi hao hawakupatikana na madai ya kutoa siri kwa Urusi kwa sababu uchunguzi haukuonesha ushahidi, kwa sababu Hall hakujihusisha na masuala hayo baada ya mradi wa Manhattan. Kulikuwa na nyaya za Moscow za mawasiliano ambazo zilitumika kama ushahidi, lakini mamlaka ya Marekani hazikutaka kuzitumia mahakamani kwa sababu hatua hiyo ingelifichua kuwa walidukua mawasiliano ya Wasovieti. Mwisho wa siku, Hall alikoswakoswa kwenye mashtaka na wala hakuchukuliwa hatua kama watu wengine waliofungwa jela na wengine kunyongwa kwa kutoa siri za nchi. Licha ya hayo, Hall na mke wake walihofia usalama wao. Aliachana na wadhifa wake wa kielimu mjini Chicago na kujikita katika shughuli za utafiti katika hospitali za New York. Mwaka 1962 alipata kazi katika chuo kikuu cha Cambridge, hali iliyomfanya kuhamia Uingereza na mke wake. Theodore Hall alistaafu mwaka 1984 na kuamua kuishi maisha ya kisiri, lakini mwaka 1996 mambo aliyofanya zamani yalifichuliwa baada ya mawasiliano kati yake na Urusi kutolewa hadharani. Wakati huo mashahidi wote waliofahamu mienendo ya Hall walikuwa wamefariki dunia, akiwemo Saville Sachs. Inadaiwa kuwa niligeuza mkondo wa kihistoria, Hall aliwahi kuambia waandishi wa habari wa New York Times kwamba pengine kama mkondo wa kihistoria haukugeuzwa, huenda Marekani ingeliongoza vita vya silaha za atomic kwa miaka 50. Kwa mfano, bomu hilo lingedondoshwa China mwaka 1949 ama mwanzoni mwa miaka ya 1950. Anasema kwa kweli kama alifanikiwa kubadili matukio hayo, anakiri makosa. Hakujawahi kuwa na mashambulio ya nyuklia tangu yalipofanyika mashambulio ya Hiroshima na Nagasaki miaka 74 iliyopita, na Theodore Hall alifariki akiamini kuwa alichangia kutotumika tena kwa silaha hiyo ya maangamizi. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Shukrani kwa Mwalimu Isaya Benson Mwakilembe na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.